It's okay. Leo ni Jumatano nyingine tena, nazungumzia ile ligi kali kabisa ya SODO Cup kati ya wasanii wa Singeli, maproducer pamoja na ma DJs ambayo inapigwa kila Jumatano. Na hivyo basi siku hii ya leo nazungumzia tarehe 7 ya mwezi wa 11 mwaka 2023 ndani ya viwanja hivi vya Las Vegas ndipo ambapo ligi hii au mechi hii inapogongwa siku hii ya leo. Na leo Kwaro TV kama kawaida yetu ilivyoada ni kwamba tuko hapa hapa tuhakikisha kwamba unaipata burudani ya soka kali kabisa kutoka kwa wasanii wa Singeli, maproducer pamoja na ma DJs. Story kibao tutapiga na wasanii lakini pia na maproducer, bila kuweza kusahau makocha wao pamoja na marefali wao. Mbali na yote ni kwamba kuendelea kusubiri matokeo ya kwamba leo nani ataibuka kuwa mkali wa mechi hii ya leo, wasanii wa Singeli ama maproducer wao na ma DJs wao. Naitwa Jeko Bebe Baby aka Daddy Boo. Tutulie wote na dakika zote za mchezo. Bwana, nimekutana na mwanadada hapa, yeye anachekigi mechi sana. Mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
AKA nani?
Naitwa Isha Brand, ni msanii wa Singeli pia.
Shablandi. Na yeye Singeli unaipiga fresh. Kwa hiyo maana yake nao pia upo kati ya timu ya wasanii wa Singeli, si ndivyo hivyo? Leo mnatoboa?
Tunatoboa uhakika.
Uhakika wa asilimia ngapi?
100%, 100%.
Kwa leo mnawakamua ngapi ma DJ na ma producer?
Tunawapiga mbili tu.
Kweli?
Eh.
Bwana, umeniambia wewe msanii, hebu nipe kaladha kidogo. Kaladha kidogo tunakusikia.
Haya. Nimependa panapopendeka na yananipenda ndo maana nadeka. Nimependa panapopendeka na yananipenda ndo maana nadeka.
Asante. Umempenda nani?
Amna, nimeimba tu.
Hayupo hapa, unampenda?
Yupo lakini siwezi kusema.
Ha?
Siwezi.
Njoo, njoo, njoo msemee, njoo msemee. Njoo msemee. Umemwambia aseme kweli.
Aseme kweli.
Kwamba ukweli ni?
Ukweli unamweka mtu huru.
Msema basi ukweli ukuweke huru.
Amna, yupo lakini siwezi kumsema.
Unataka kuwa huru?
Nipo huru lakini si unajua kuna sometime No, sio kama siwezi kumsema.
Uweze kumsema? Eh.
Amna, yupo tu lakini siwezi kumtaja.
Mimi nina swali la haraka haraka kwako. Una umri gani sasa?
Sasa hivi na miaka 21.
Ingekuwa umezaliwa miaka 10 nyuma, sasa hivi ungekuwa na miaka mingapi?
Sasa kama miaka 50.
Haya.
Au nimekosa? Au
Eti, umesema una umri wa miaka?
Na miaka 21.
Eti ana umri wa miaka 21. Angekuwa amezaliwa miaka 10 nyuma, sasa hivi angekuwa na umri wa miaka mingapi?
Miaka 10 nyuma. Miaka 10 nyuma. 31.
Eh bwana, hii inaitwa Imekupata na Kwaro. Sawa. Bwana, niko na mwanadada mwingine ambaye na yeye pia atajitambulisha leo. Hayo yote tunakutana nayo hapa hapa viwanjani. Si ndivyo hivyo? Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
AKA
Anaitwa Nasa Korea, dada Sela, Malkia wa Masela.
Malkia,
Malkia wa Masela from Knuckles.
unahakikisha kwamba masela wajutii pindi ambapo wanapoweza kuwa na wewe, si ndivyo?
Yaani hawajutii, yani wananipenda mpaka wananipenda tena.
Shughuli yako kubwa nini?
Eh bwana, mimi msanii wa Singeli.
Ah, okay, na unapiga singeli.
Napiga mbaya mno.
Nionyeshe kwanza moja.
Nalia na moyo, moyo wangu tulia, na sitochoka kupenda tena. Nalia na moyo, moyo wangu tulia, na sitojuta kupenda tena. Hivi ni kweli ndo yeye yule yule wa kipindi kile, tuliishi pamoja mimi na yeye. Ona penzi amelizingua, mwambie asiwaze, asiwaze.
Asante. Na yeye kwa maana hiyo naye pia shemeji yuko hapa hapa.
Ah, yupo.
Hapa au yupo?
Ama katoka, akaja akaniacha, katoka na mishemishe zake.
Nipe utabiri wako leo.
Utabiri wangu wa leo tunawapiga ma producer, tunawapiga vibaya sana.
Hakika.
Hakika na uhakika huo.
Sawa, nipe utabiri wako ngapi? Ngapi ngapi?
Ah, tunawapiga tatu yani. Tumewaonea huruma tatu.
Tatu kwa ngapi?
Yaani bila.
Shuhuda naye pia utakuwepo. Kasema tatu bila. Kwa hiyo naye tunataka uangalie. Eh bwana, mpaka sasa hivi ni maji ya shingo. Yamefika hapa maji ya shingo. Eh bwana. Chuma kingine cha tatu. Chuma kingine cha tatu eh bwana. Ma DJ na maproducer wanatisha tena katika viwanja hivi vya Vegas. Kinaingia chuma kingine cha tatu.
Chuma kingine cha tatu. Bwana, bado hata kipindi cha kwanza kijaisha. Chuma cha kwanza, chuma cha pili na sasa hivi ni chuma cha tatu. Ma DJ na maproducer ndio wanaongoza mpaka dakika hii hapa uwanjani kwetu. Bado tutaendelea kuona mengi kwenye Kwaro TV. Endelea kukaa na sisi hapo hapo. Wa design kama wasanii wameelemewa hivi. Wasanii wameelemewa hivi mpaka dakika hii hapa.
Follow me on Instagram.
Fahamu kwamba matokeo bado ni 3-0. Matokeo ni 3-0 mpaka dakika hii, ma DJ na maproducer akiwa wanaongoza. Okay, bwana, kipindi cha kwanza kimemalizika na chuma ni 3-0. Wenyewe watoto wa mjini wanasemaga tatu mtungi, si ndivyo hivyo? Wanajiandaa kwa ajili ya kuweza kuingia kipindi cha pili. Nikaona si haba si mbaya, nikamdaka kidogo kocha wa wasanii. Bwana, inakuwaje mwanangu?
Kama kawaida.
MC more fun.
Ya, niambie mzee baba.
Baba vipi, mpaka umetepeta?
Sio poa, lazima nitepete kwa ajili timu yangu bwana. Yaani leo tulijua kabisa tutatoka na ushindi, lakini hadi sasa hivi kipindi cha pili mpira hujaanza na matokeo. Tunajua wametufunga tatu. Mpira leo mpira umewakubali, yani mpira upo kwao. Lakini sisi hatuwezi kukata tamaa kwa sababu bado muda unaruhusu wa kucheza nao, tunajua kurudisha na kushinda.
Unachoona mmefeli wapi?
Tumefeli kwenye beki bado hatujapata sahihi kwa leo.
Kwa wao ndo wamewawezea hao.
Wametuwezea hapo, yani kama yani tuseme yani tumeingia kwenye mfumo wao yani. Yaani tuposema ndo kipindi cha pili tushaweka marekebisho, tushajua nyuma tupo vipi. Kwa hiyo kipindi cha pili ndo tutajua kama mshindi anapatikana nani, Ndio tutajua zinarudi au tunapunguza.
Zinarudi au mnapunguza? Bwana, tuangalieni zinarudi au zinapunguza. Ni kocha wa wasanii wa Singeli anaitwa
MC Zomofu yani Medinazo Machala. Yeah.
Bwana Kwaro TV, tuangalieni kipindi cha pili.